Nawaombeni sana kuchukua tahadhari. Lakini la pili, nawaombeni tukachanje. Bungeni tumeambiwa Jumatatu watu wanaanza kuchanjwa, wabunge wanakwenda kuchanjwa. Kama hukuchanjwa, lile lango lile bungeni utaliona kwa macho. Mbunge wenu naangalia kama kuna uwezekano niwahi mapema Dar es Salaam hapa Jumatatu nikachanje, kwa sababu nautaka ubunge. Nawaombeni, sijui diwani tayari ushachanja tayari? Jamaa, mnaamini kweli tayari? Mtendaji mshachanja? Eh? Bado. Viongozi onyesheni mfano. Nitafurahi kuona katika jimbo hili serikali za mitaa zinapokutana na kuandika muhtasari wao katika mikutano ya wananchi, nileteeni nakala ili na mimi katika ofisi yangu niweze kujua wananchi wa mtaa gani kuna changamoto gani, ili tuna sisi tusaidie kuweza kupata majibu ya wananchi wetu. Mmenisikia jamani? Hali kadhalika Mheshimiwa diwani akifanya mikutano yake ya wananchi, wananchi jitokezeni ili muweze mkapata majibu kwa yale mambo ambayo yanasibu katika kata yetu. Na nitaomba vile vile muhtasari ule utakapotayarishwa, unapopelekwa mbele, na mimi nipate nakala ili niweze kujua kata fulani kuna tatizo gani, changamoto gani, ili na mimi niweze nikapata majibu kuharakisha uondoaji wa kero katika maeneo yetu na kuwaletea wananchi wetu maendeleo stahiki kwa wakati.
Jina langu naitwa Angel Lazaro Kitola. Swala la dubwi mimi linaniuzi. Dubwi sijui dubwi si madubwi ile korokoro
Mashine za kamari.
si mashine za kamari sijui ni nini ile pale, mimi inaniuzi sana, yaani inaniuzi. Sasa hivi kila kona yale mashine zimekaa, watoto wetu hawafanyi kazi, wanategemea zile mashine, wanakwenda wanatia hela, alafu wanakuja wanakunywa pombe inaitwa nini, double kick. Ndio madhara yale pale mlioyakuta pale. Double kick ile inauzwa 1500. Yule unategemea atafanya kazi na anaendesha bodaboda, akiendesha bodaboda kaishaweka vitu, mwendo wake hatari. Mimi swala la dubwi linaniuzi.
Sheria inakataza mashine hizo kuwekwa sehemu za makazi. Umeelewa? Sheria inakataza kuweka hayo madude mnaita dubwi katika maeneo ya makazi. Sasa naomba uongozi wa kata chini yako mtendaji unipatie orodha ya kila eneo ambapo hilo dubwi limewekwa, mwenye dubwi hilo kama ana leseni. Nafikiri umenielewa, nisikilize. Nataka nione kila dubwi lililoko katika kata hii unaliandika mahali lilipo, aina ya dubwi na mwenye dubwi na aliyekabidhiwa dubwi.
Banda lako likibomoka huwezi ukajenga mpaka uwe na kibali. Ina maana choo kimebomoka, kitaka kujenga choo, serikali zetu za mitaa inasema uwe na kibali. Sasa kuna wazee wengine hawana uwezo wa kununua hicho kibali, na mpaka sasa hivi watu wanasemaje, choo ni nyumba. Sasa kama choo kimebomoka pale hakuna nyumba tena, ina maana tunakaribisha malazi. Hii tulikuwa tunaomba ieleweke. Ina maana mimi ukuta wangu umebomoka, nataka kujenga, ambia niwe na kibali. Hicho kibali mimi uwezo wa kupata kibali sina. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, hilo tatizo kwanza tulikuwa tunaliomba.
Ni taratibu za miji, hasa maeneo yaliyopimwa, kwamba maendelezo ya aina yoyote lazima yapate kibali cha manispaa. Nitakachoweza kusaidia ni kwenda kulipeleka mimi na Mheshimiwa Diwani kwenda kulipeleka kwenye baraza kuweza kuona hicho kibali mnatozwa shilingi, wanatozwa shilingi ngapi? Wanatozwa shilingi ngapi?
Inategemea,
Jamani, shilingi ngapi?
huwa inategemea 20,000, 30,000, 50,000 mpaka 150,000.
Sasa nisikilize mzee wangu, yupo yule mzee, yupo eh? Yupo. Mimi nalibeba hilo, nitakwenda nalo niweze kulipatia ufumbuzi.
Takataka. Kila chumba tunatoa 3,000, ulinzi 2,000. Wengine maisha yetu magumu, hatuna waume, hatuna wazazi. Unatoa 5,000 kwa mwezi, unaipata wapi? Kero yangu ni hiyo tu, takataka. Nyumba na vyumba 10, piga mahesabu, kila chumba 3,000 ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi sana. Hali ni ngumu jamani, tusaidieni kwa hilo kuhusu takataka.
Mwananyamala hapa pote pachafu. Kwa bahati mbaya, zile takataka zinapowekwa kwenye mafungu ni katika nyumba ambayo si kweli kwamba walietupa takataka ile pale ndio wenye nyumba ile, haiwezekani. Ninaomba kuna jurisdiction kutoka mtendaji kata, tafadhali hawa watu ninafikiri wanajua watu ambao wanaofanya namna hiyo.
Tunasema kwamba shule ni wanasema kwamba elimu bure. Sasa mbona panaonekana kama sio bure? Tukienda tunatozwa hela. Siku hiyo ya Jumamosi sio ya Jumamosi tunatozwa hela. Mara mtihani Bukujelo mitihani miwili, na kati shule ya msingi tulikuwa tunafanya mitihani mitano 500. Panaonekana ni kama watu hawapati, walimu hawapati mishahara, wanachukua mishahara kupitia migongo ya wazazi wetu. Mtu unaonekana mzazi wako ana hela, unaenda unamwambia mwalimu kwamba mzazi ana hela, inabidi akupige kwa sababu mzazi ana hela.
Wacha tukajithibitishie wenyewe haya yanayosemwa, tujue ukweli, tuangalie sera za nchi zinasema nini na hatua ziweze zikachukuliwa. Mimi nakushukuru sana kwa uthubutu wako wa kuweza kuzungumza.